Yeah.
Bwana kumbuka anatamba sana bwana, amekuzidi elimu bwana. Baba Levo kwamba hujasoma kabisa.
Kumbuka hana elimu yoyote. Kumbuka hajui hesabu. Wewe akikwambia hivi, muulize 9 mara 3 ni ngapi? Hajui mpaka hesabu vidole.
Anasema ana masters.
Sasa hiyo ni masters ya wehu. Kwa sababu maana vyeti, unajua mtu anaweza akatoa vyeti hata vya Mirembe akasema ana vyeti. So kumbuka ambacho nakiona yeye anachokijua zaidi ni mambo ya mkorogo. Kujikoroga sura.
Paka.
Anapaka ngozi yake. Kumbuka akichanika sura haishoneki. Umeona bana, ngozi ishachubuka, imeisha yote. Ngozi ya kumbuka. Ndio wale ukifika
Leo unamkuta Baba Levo na biashara zake. Watu wameshtuka bwana Baba Levo. Mwanzoni hatukujua kama ungeweka chochote kwenye banda lako.
moja kati ya vitu ambavyo watu wanatakiwa kujua, mimi sasa hivi ni brand ambassador wa makampuni, na moja kati ya kampuni ambayo ni ambassador wake ni Magic Builders International, ambao wao ni wasambazaji wakubwa wa White Skim Wall Putty. Putty ambayo inatumika kwa ajili ya kudhibiti rangi isishambuliwe na magonjwa kama unyevunyevu, chumvi chumvi, fungus. Kumbuka kuna watu wengi sana wanapata hasara kwa kupaka rangi leo, kesho, baada ya miezi mitatu minne rangi inabanduka, inabidi wapake tena. Lakini kama ukitumia puti yetu ya White Skim Wall Putty, rangi haibanduki tena, kwa sababu inaweza kupambana na hayo magonjwa ambayo yanaweza ku. So Magic Builders walikuja kwa ajili ya kubrand banda langu kama ambasada wao na kutangaza bidhaa zao mbalimbali ambazo ziko hapa. Yes.
Okay, watu wanasema kwamba Baba Levo sasa hivi una madili mengi sana ambayo unayapata, labda siri ambayo ipo ndani yako ni nini?
Kwanza ni kujituma, namna watu wakikupa kazi au unaifanya ipasavyo. Lakini cha pili ni muda, au sio bana, muda, kila mtu ana time yake. Unafika muda inakuwa sasa ni muda wako wa kuweza kupata riski, Mwenyezi Mungu akufungulia milango. So muda pia ni kitu cha kuzingatia sana.
Speak about hapo hapo Baba Levo, kuzingatia muda. Uwepo wako karibu na Diamond umechangia madili kufunguka sana.
Yes, ukaribu wangu mimi na Diamond Platnumz ndo moja kati ya vitu ambavyo vimefungua riziki zangu. Au sio bana, watu walivyoona Diamond ameniamini na wao wakaanza kuniamini pia. So Diamond ameniajiri, nafanya kazi Wasafi kipindi cha mgahawa. So na watu wameanza kuamini hivyo hivyo kama alivyoniamini Diamond. That's why hata Magic Builders na wao waliniamini na nimefanya kazi yao vizuri na wameongeza mkataba baada ya ule wa mwanzo kuweza kuisha. Umeona bana?
Okay, watu wanahoji kwamba Baba Levo mbali ya kuwa na madili yote ambayo anayapata, lakini hatumuona hata akiwa na gari bwana.
Magari, manyumba, makila kitu vyote ni vitu ambavyo vinafanyika, lakini this time tunataka tufanye vitu vyetu kimya kimya, watu waone matokeo, au sio bana? Tunajenga nyumba mbili kwa pamoja, kwa ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu ziweze kuisha salama and then mambo mengine yaweze kuendelea. Yeah.
Bwana kumbuka anatamba sana bwana, amekuzidi elimu bwana. Baba Levo kwamba hujasoma kabisa.
Kumbuka hana elimu yoyote. Kumbuka hajui hesabu. Wewe akikwambia hivi, muulize 9 mara 3 ni ngapi? Hajui mpaka hesabu vidole.
Anasema ana masters.
Sasa hiyo ni masters ya wehu. Kwa sababu maana vyeti, unajua mtu anaweza akatoa vyeti hata vya Mirembe akasema ana vyeti. So kumbuka ambacho nakiona yeye anachokijua zaidi ni mambo ya mkorogo. Kujikoroga sura.
Paka.
Anapaka ngozi yake. Kumbuka akichanika sura haishoneki. Umeona bana, ngozi ishachubuka, imeisha yote. Ngozi ya kumbuka. Ndio wale ukifika hospitali wanakuambia ngozi yako haishoneki, ngozi ya kumbuka ishaharibika. That is, kwa hiyo mimi sina haja kuongea na mtu wa design hiyo. Mimi niko hapa kwenye biashara zangu, that enough. Kutana na mashabiki, tuna enjoy. Tuna enjoy.
Baba Levo kwani utumii mkorogo?
Siwezi wa nini sasa mimi mtu mzima mimi ndugu yangu nishainaelekea uzeeni. Nenda nikatumia vitu vya watoto. Huo si utoto.
Baba Levo, kuna video umeshare kwenye Instagram yako ya Sanature akilalamika kwamba kuna baadhi ya wasanii wanamvimbia.
Yeah.
Baba Levo, ile kama imekuuma sana, imekutouch, unafikiri kuna wasanii wanavimba kwa malegend?
Yes, kuna baadhi ya wasanii wanawadharau ma legends bila kujua kwamba wao ndio waliuprotect muziki mpaka na sisi tukaukuta. Umeona bana? So kwa mtu kama Juma Nature ni mtu ambaye alikuwa Diamond huko nyuma, au sio bana? Na amefanya vitu vikubwa sana kwenye nchi, amesupport watu wengi sana kwenye nchi. So kumdharau, kumdhalilisha, kumbeza kwangu mimi yani hiyo is not good. And so good news, au sio bana? Yes, so it's not good news that.
Okay, wakati Diamond anachia Kamata, Alikiba pia alikuja akachia Salute. At the same time Harmonize akachia Sandakalao.
Lakini ghafla video ya Harmonize Sandakalawe ikaenda ikafunika zote kwa views kule YouTube. Na watu wakasema bwana Harmonize ameboost wale views, so views halali.
Kwanza nikwambie, kila siku nasema Harmonize hanaga mashabiki. Harmonize hana mashabiki. Watu waliokuwa wanamshabikia Harmonize ni mashabiki wa Alikiba, ambao Alikiba alikuwa hajatoa ngoma kwa kipindi kirefu, kwa hiyo wakawa wamepata muhaho, wanahaha waende wapi? So alivyojitokeza yule, ikabidi waende wakajiwekeze kwa muda. This time Alikiba ametoa mangoma mfululizo, katoa ile ndombolo, katoa saluti, au sio mangoma makali. Mashabiki wake wote wamerudi, hata wakina nani Mwijaku, wakina nani wote umeona wanarudi kwa Ali, kwa sababu yule ndio msanii wao. Harmonize hana mashabiki. Yeye anachokifanya ni kununua views, na mimi video yangu mpya nitawaonesheni namna ya kununua views. Nitanunua views.
Hiyo ni ndani ya lisali moja.
Video yangu mpya nitanunua views ili kuwahakikishia kwamba Harmonize ananunua views.
Speak up hapo, watu wanauliza Baba Levo nataka Harmonize awaje labda ili kidogo watu wache kumzungumzia.
Afanye mziki wake, aache mambo ya chuki, aachane na vitu ambavyo vitamletea fitina na watu. Yeye concentrate kwenye game yake, afumue mangoma, atatoboa. Lakini ukitaka kwamba ili upande wewe umshushe fulani, hiyo ndo makosa anayoyafanya. Harmonize hana nguvu yote ya kupambana na Diamond. Ni Diamond amemwacha umbali, ni kama ardhi na mbingu, umbali alioachwa Harmonize. Amepanga kanyumba, anaposti, unaposti nyumba ya kupanga wakati Diamond anajenga magorofa na magorofa. Unaposti nyumba ya kupanga. Rayvanny juzi kanunua nyumba tatu kwa pamoja, kanunua Tabata, kanunua Mbezi, kanunua na Goba kwa pamoja. Wewe unaposti ya kupanga. Hao ni matatizo ndugu yangu. Diamond anashusha magari karibia bilioni 3, wewe unaposti nyumba ya kupanga.
Acha.
Hao ni matatizo. Na Diamond alikuwa anatakiwa arudi hapo kutoka Marekani, tukamwambia malizia kolabo. Hao wote wakina Justin Bieber, kwa sababu akifanya kolabo na wasanii wa kongwe, nasema Diamond amefanya kazi na wazee, au sio bwana? Lakini this time tumemwambia afanye na wazee, afanye na vijana, afanye mpaka na underground wa Marekani, wakina Justin Bieber, wakina Kanye West, afumwe nao wote.
Mimi najua Baba Levo unawasiliana na Diamond kule Marekani.
Yeah.
Ameshakwambia ni collab zipi ambazo ameshazifanya mpaka sasa hivi.
Ni nyingi sana amemaliza, atakuwa ni msanii wa kwanza Afrika kufanya kwenye albamu yake kushirikisha Wamarekani wengi, Diamond Platnumz. Na tutahakikisha kinyago kinanili kinini kile kisanamu chake linajengwa sanamu la Diamond. Hilo tutahakikisha. Tutakaa na mama, tutamwambia mama, kijana amefungua riski za wasanii wengi Tanzania.
Inabidi ajengewe sanamu.
Diamond inabidi ajengewe sanamu sehemu, watu wakipita wao wanamkumbuka.
Speak up hapo, Juma Lokole alisema kwamba Diamond ana collab na Rihanna. Ni true kama Diamond na Rihanna wana collab?
Diamond anamaliza wote. Sasa hivi tuko tunafuatilia collab yake na Beyonce. Anatakiwa amalize watu wote ili wafunge midomo kabisa.
Wanyamaze.
Kwa sababu Diamond amekuwa kila kitu akikileta watu wanapiga kelele. Alileta Cadillac ya kwanza, watu wakasema amenunua used sijui kwa nani. Akaleta 0 kilomita. Watu wakasema sijui Marekani, sijui nani anatumia kama Uber na kila kitu. Gari yake ananili alete Rolls Royce. Ameleta Rolls Royce. Soon tunaizindua Rolls Royce.
Iko wapi?
Tulia ndogo wangu, tulia. Soon tunaizindua Rolls Royce hapa. Diamond anakuwa msanii wa kwanza East Africa kununua Rolls Royce ya 2021.
Inakuja na ndege au tunaipokea bandarini?
Hiyo ndio utajua, tukusubiri, hiyo ni surprise. Kwa Diamond, kwa kusema kweli, mtu ambaye anampinga, anambeza Diamond, anampinga Diamond ni chuki zake, au sio bwana? Njia pekee ya kupambana na Diamond Platnumz ni kumsubiria afe. Mungu akishamchukua ndo atatokea mtu mwingine kuweza kumpita. Kwa sasa hivi Diamond hawezekani. That enough.
Okay, speak up hapo bwana, msanii kama Alikiba akifanya media tour Kenya, aliuliza swali kwamba je, yeye anafanya muziki kwa ajili ya tuzo? Akasema afanye muziki kwa sababu ya tuzo.
Yeah.
Hii kauli kwamba ni kweli Baba Levo msanii anza kufanya muziki bila tuzo?
Hiyo ni kujipikirisha. Wewe unafanya kazi ili uone matokeo. Moja kati ya matokeo ni tuzo, au sio bwana? Alikiba ni msanii mzuri, anafanya kazi nzuri, au sio bwana? Kama hajapata tuzo, tafsiri yake ni kwamba kuna watu wamefanya vizuri kumzidi, ndio wamepata matuzo. Huwezi kusema eti mimi sitaki tuzo, haiwezekani. Au sio bwana? Utaona kidogo kwenye category ataanza kupost. That is yeah.
Okay, Baba Levo, watu wanauliza kuhusiana na ile Tunamalizia.
Sasa mwende. Yeah.
Wanahoji kuhusiana na ile kofia ya Diamond Platnumz ambayo anaivaa sana na inaonekana kwenye kila picha. Anabadilisha nguo lakini ile kofia habadilishi.
Yeah.
Akiwa Marekani. Ile kofia ina siri gani? Hoja aliona hiyo.
Na mimi nadhani huwezi kumfuatilia Diamond mpaka mavazi mpaka nini jamani. Mwacheni apumzike jamani. Diamond mnamfuatilia akienda hivi mara sio amefanyaje amefanyaje. Mwacheni apumzike. Au sio bwana? Yule ndo nyota wetu na sisi tumuombe kwa Mungu aendelee kuwepo basi. Kumshinda Diamond Platnumz ni mpaka tumsubirie Mungu amchukue basi, lakini kumpita kwa sasa hivi haiwezekani. Ana hela, ana akili, ana machawa na sisi tutamsaidia. Yeah.
Kama staki natoka lini?
Mwambwamwe. Yeah.
Kama staki natoka lini?
Yeah.
Kama staki.
Kama staki tunatoa ngoma, natoa ngoma mbili mimi na zote niko na Vivan Boy mtaalam. Tunasubiria tushoot video, tumalize video and then tunaachia. That's
Hapo cha mwisho tumeona msanii kama Lavalava akitoa kiki ili atoe ngoma. Lavalava atengeneza kiki akatoa ngoma na Lodiva. Je, wewe utatoa kiki kutoa ngoma?
Mimi sitoki mambo ya kiki, mimi na nguvu zangu mwenyewe kwa naachia moja kwa moja.
Ila Lavalava na Lodiva kwenye
That's enough. Ni mtu na mpenzi wake.
Kabisa.
Ni mtu na mpenzi wake Lavalava na Lodiva.
Bwana asante sana.
Wanazagamuana. Wanazagamuana. Mwambwamwe.